Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV popote pale unapotuangalia, mapokezi hayo ni ya naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Dr. Saidi Mohamed Dimwa. Katika ziara hiyo imejionea miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na upachikaji wa bendera katika matawi mapya ya CCM wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba.
Chama cha Mapinduzi kimejipambanua kwa sasa kuwa na majengo mazuri, kuwa na ofisi nzuri kama chama chenyewe. Umewaona watu walivyopendeza. Sasa lazima na chama chenyewe kiwe chama kizuri na bora zaidi. Hakikisheni kumuunga mkono Daktari Hussein Mwinyi, lakini muhakikishe kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Marais wetu hawa wamejitahidi vya kutosha, vya kutosha. Hatuna cha kuwalipa. Na Uislamu wanasema kama huna mtu cha kumpa basi muombe dua. Lakini sisi tunacho cha kuwapa. Niwaambie nini cha kuwapa? Cha kuwapa, tuwape kura tu nyingi ili mitano ijayo tuendelee tena.
Katika mwendelezo wa ziara yake, Dr. Dimwa amegusia suala la amani na kusema ya kuwa umoja na mshikamano ndio sehemu ya kufikia malengo makubwa kwa chama hicho.
Mwenyekiti wa wilaya akasema lazima tupendane, lazima tuwe na umoja na mshikamano ndani ya jimbo hili. Bila umoja na mshikamano kwenye jimbo hili hatutashinda. Lakini tukiwa na umoja, mshikamano na mapenzi ya pamoja tutashinda kwenye jimbo letu. Mheshimiwa Mbunge, tukushukuru sana. Jitihada zako tumeziona, na sisi basi tutakusaidia kufunika hapa ili basi na wewe upate nguvu ya kufunika chumba kimoja mwakilishi, kimoja wewe, muweze kufunika hivyo. Madiwani watakusaidieni ingawa hawana nguvu kubwa sana.
Aidha, Dr. Dimwa amewaeleza wananchi hao kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Sambamba na hayo, ziara hiyo imefungamana na matokeo halisi ya vijana zaidi ya 300 ambao wametoka chama cha ACT Wazalendo na kuamua kwa ridhaa yao kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wao wamesema
Hivi sasa hivi ninavyokuambia, nimesimama hapa kwa niaba, tumechoka kudanganywa na chama cha upinzani, tumechoka kabisa. Na tena nasema tena, nasema tena, nasema tena, hii ni mara tatu naongea. Mara hii jimbo la Konde halitoki, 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 litakuja chama cha. Mimi niliyesimama hapa kwa niaba ya wenzangu, tuko wanachama 310 na sote tumekuja hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kura zote kwa CCM. Dr. Mwinyi mitano tena. Dr. Mwinyi mitano tena. Hakuna tena kudanganywa jamani. Kuna walimu kule Makangale wanasomesha kwenye vyuo. Kwenye vyuo wanasomesha watoto wadogo wadogo wenetu. Haki ya Mungu, Dr. Mwinyi anawalipa mshahara. Jamani, tunataka nini tena kwa Dr. Mwinyi? Hakuna kiongozi hata mmoja anayeleta maendeleo kama Dr. Mwinyi. Nazungumza hapa watu wote wajue.
Sababu tumechoka kumilikiwa kimawazo, siku zote kuuziwa maneno ya kwamba twaambiwa mchele utarejeshwa, twaambiwa twapangiwa maandamano, twauliwa bure. Sasa kwa hilo mie mwenyewe nimeamua makusudi, na sio mie tu, kwenye jopo langu nina watu 24 tuliorejesha kadi na
safari hiyo haikuishia hapo. Dr. Dimwa pia alipata fursa ya kuwatembelea mabalozi wa Chama cha Mapinduzi, huku akieleza haya.
Kauli mbiu hii yetu ni kwa sababu mabalozi ni watu wakubwa. Mabalozi wanapepea bendera ndani ya nyumba zao, lakini mie sipepei bendera, wala katiba hainifanyi nikapepea bendera ndani ya nyumba yangu.
Kwa sababu anafanya kazi kubwa, na makamu mwenyekiti wa chama chetu Daktari Hussein Ali Mwinyi naye alisema, na mimi madamu wanafanya kazi nzuri viongozi wangu hawa mashina, basi na mimi nakwenda kuwatunza. Amewatunza kwa posho na tutaendelea nao kadri Allah atakavyotuwezesha, na sisi tutaendelea nao vizuri. Lakini pamoja na hayo, nilikuwa nikukumbushe kazi zako ambazo unatakiwa kuzifanya za ubalozi, pamoja na majukumu mengine yoyote inakuhusika wanachama kwa jumla katika shina lako, itakuwa wewe ndio mwenyekiti wa shina hili. Jambo jingine, kulinda na kuendeleza siasa za Chama cha Mapinduzi katika shina lako, na hilo unalijua kwa sababu umethibitika wazi kwa kutuwekea picha ya tangu mzee wetu marehemu Abedi Amani Karume pamoja na mwalimu muasisi wa nchi hii Mwalimu Nyerere.
Msimulizi na mtangazaji wa taarifa hii ni mimi Mohamed Othman kutoka Rada Online TV.